Lakini kwa sasa tuzamie hili ambapo wakazi wa eneo la Tasia Embakasi jijini Nairobi wanaitaka serikali kumchukulia hatua mmiliki mmoja wa nyumba za kukodi na wakala wake kwa kuwashangaza wengi alipoagiza wakala wake kuwafungia chumbani kwa zaidi ya siku moja watoto wawili wa umri wa miaka 4 na 9 wa mpangaji wake, akidai kuwa mama yao ambaye anaishi na ulemavu alikuwa amekataa kulipa kodi ya nyumba ya kila mwezi. Iliwalazimu polisi kuvunja mlango wa nyumba hiyo na kuwaokoa watoto hao. Mama wa watoto hao hakuwepo nyumbani wakati wa kisa hicho kilipojiri kwa kuwa alikuwa anamuuguza mumewe aliyekuwa amelazwa hospitalini. Ule Lusige na taarifa hii.
Visa vya wamiliki wengi wa nyumba za kupanga kuchukua hatua mikononi mwao wakati ambapo wapangaji wamechelewa kulipia ada za nyumba vimekuwa vikishamiri katika siku za hivi majuzi, huku serikali ikiwaonya kufuata sheria kabla ya kuwatimua ama kuwafungia wapangaji wao nyumba. Katika eneo la Tasia Embakasi jijini Nairobi, wakazi wenye ghadhabu iliwabidi kuvunja mlango wa nyumba hii kuwaokoa watoto wawili wa umri wa miaka 4 na 9 mtawalia waliokuwa wamefungiwa chumbani mwao na mmiliki wa nyumba ambaye wazazi wao ni wapangaji.
Wakabomoa kioo, wakaweka kifuli. Nikajaribu kuwapigia simu, nikaongelesha mzee ni mgonjwa ako hospitali,
Inadaiwa wakala wa mmiliki wa nyumba hiyo alifika nyumbani mwa mpangaji huyo na kuwapata watoto hao wawili kwa kuwa mama yao ambaye anaishi na ulemavu alikuwa amekwenda kumuuguza mumewe ambaye amelazwa hospitalini kwa kipindi cha juma moja tangu augue. Wakala huyo alipomkosa mama watoto hao aliwafungia chumbani na kudai kuwa hatawafungulia hadi mama yao alipe malimbikizi ya kodi.
na wakafunga mlango na kifuli. Na waambia watoto wako ndani, wakaniambia hiyo sio shughuli yao, au shughuli yao ni rent.
Kwa zaidi ya siku moja watoto hao walikesha njaa chumbani hadi walipofahamu kilichojiri majirani, ikiwabidi kuwaita polisi ili mlango uvunjwe na watoto hao kuokolewa.
Hapo si seli walipelekwa wakaekwa. Hapo ni kwa nyumba wamefungiwa. Hakuna mahali mtu atapitisha chakula apea hao watoto. Watoto wameteseka hiyo muda yote mpaka saa hii.
Watoto hao wakiokolewa zaidi ya siku moja baada ya kufungiwa, huku mama yao mzazi ambaye ni mlemavu akielezea kwa majonzi kuwa alikuwa amelipia ada ya nyumba na ni baki la shilingi 7,900 lililokuwa limebakia, na alikuwa amemwahidi wakala huyo atamlipa mumewe akipata nafuu.
Heli ingawa kama mama walikuwa na deni na kuna pesa yao walikuwa wamesaa peana nusu ya hiyo mwezi, wangeuruhusu hao wakae kwa nyumba wamalizie hiyo pesa waendelee kukaa hapo.
Wakazi wa eneo hilo wakiitaka serikali kuwachukulia hatua wamiliki wa nyumba za kupanga pamoja na mawakala wao ambao hutumia nguvu na kwenda kinyume cha sheria kudai kodi.
Hata situation yenye mama ako nafaa mu understand, na mzee wake ni mgonjwa, ange understand tu, aseme tu wache mzee atoke hospitali ndio washughulike mambo ya rent.
Willy Lusige, KTN News, Tasia, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo turejee.